Bwana Cholo, mambo vipi?
Ah, bana poa sana.
Mambo yanakwenda?
Alhamdulillah.
Bwana, tumeona sakata la kucheza New Amaan Complex visiwani Zanzibar, Simba dhidi ya Young Africans, tunaona linazidi kuibua sitofahamu. Kulikoni bwana Cholo?
Ni jambo ambalo Simba tunataka kufanya ni kwamba kuwakumbusha tu kwamba kuna taratibu za kufuata kuelekea timu moja kuhama uwanja kwenda uwanja mwingine. Umeshanielewa? Sio kwamba labda Simba anahofia kwenda kucheza pale kwa sababu Simba amecheza mechi nyingi pale. Hata juzi tu ametoka Mapinduzi hapo hapo amecheza na Azam, finali na Berkane tumecheza pale pale. Kwa hiyo ni vitu vya kawaida sana kucheza Amaan Complex. Ni uwanja, ni kama uwanja wa nyumbani. Tumecheza mpaka mashindano ya kimataifa pale sisi na tumecheza na Stellenbosch South Africa tumeshinda 1-0, tumecheza na Berkane pale tukiwa mpungufu ndani tumetoka 1-1. Kwa hiyo ni vitu vya kawaida, sio kama tunahofia uwanja, ila tunawakumbusha taratibu zifuatwe. Why taarifa ilitoka kabla ya bodi kutangaza kwamba uwanja hiyo timu imehamisha. Kwa hiyo kuna uwezekano kwamba timu ikiamua tu kupeleka mechi sehemu ikaamua kutangaza bwana, sisi mechi yetu tutaicheza sehemu fulani. Kwa hiyo kuna siku atakuja kufanya Namungo, kuna siku atakuja kufanya Dodoma. Wataonekana kwa sababu timu ndogo hawana watu na nini, watakuja kuwafungia ama kuwapa adhabu. Kwa hiyo tulichofanya sisi kuwakumbusha kwamba walichokifanya wamekosea.
Manake inaonekana kwamba Simba nyinyi mnataka kanuni na taratibu zifuatwe, manake mnamaanisha hivi.
Yeah, kwa sababu last season ilitokea jambo la kijinga kama hivi, yani ilianza masiara masiara kama hivi. Matokeo yake uliona dabi ilivyokuwa na mwisho wa siku hata msimu ulivyoisha. Umepelekea mpaka tuzo mpaka leo hazijatoka kwa sababu ya zile sekeseke za mwaka jana. Wameshania msimu uliopita. Kwa hiyo na msimu huu wanaanza tena na wanaanza ni wale wale tu ambao wameanza msimu uliopita, kitu ambacho hakina afya kwenye mpira, kwa sababu Simba kama ingekuwa na wao wana tabia kama hizo za ambazo Yanga wanafanya, sasa hizi mpira ungekuwa upo kwenye sehemu mbaya sana, pengine usingekuwepo, kwa sababu kuna kila sababu ya kutaka kujua kwa nini, yani kwa sababu gani mbona Yanga wanakuwa wako mbele sana kwenye vitu vya kimpira katika ligi, ambapo kitu ambacho sio kweli. Unaona kuna dalili za upangaji wa matokeo, kuna dalili ya kujua taarifa za mechi, tena kujua taarifa za ndani za mamlaka. Kwa nini? Yani kwa nini wao huwa wanafanya vitu kama hivyo? Umeshanielewa? Nikutoe tu kwa mfano, msimu uliopita Simba za finali na Berkane ilitokea na scenario kama hii. Berkane alianza kutangaza uwanja kwamba Simba anaenda kucheza Amani finali za Amaan Complex. Unaona mpaka nchi, serikali iliingilia kati wakapambana sana. Kwa nini Berkane alitangaza uwanja mpaka wakawa wamefuta ile post kwamba kilichofanyika sio kweli. Na juzi Motsepe anakuja hapa anakiri kwamba dali tamani Simba icheze Benjamin Mkapa, alidanganywa kwamba ilionekana uwanja sio huko sawa na nini, lakini ndio ikawa ifanyaje, imeshapita na Simba ameshakosa ubingwa. Kwa hiyo vitu kama hivi vinakuwa vya kutaka kuwatoa watu mchezoni, havina afya kwenye mpira. Ndio matokeo yake unakuta bingwa anapatikana, anaenda huko anaishia makundi. Sasa wewe bingwa gani unaenda misimu minne mfululizo unacheza makundi? Jambo ambalo sio kweli. Kwa nini? Kwa sababu wanakuwa na makando kando ya ndani huku kwenye ligi. Moja ya makando kando ndio vitu kama hivi. Mtu anaamua tu mwenyewe, bwana mechi yangu mimi kachezwe wapi na Ngwanda sijaona. Na bodi inamsikiliza, timu inaenda huko. Kwa hiyo unawatoa watu mchezoni na kuwa hawana morali tena. Mtu kwa timu kama Simba huwezi kuikurupusha tu hivyo eti kwamba msemaji kwa sababu ana hasira ametolewa kwa Confederation anakaa kwenye waandishi wa habari analopoka tu kwamba uwanja wetu tutakuwa sehemu fulani. Hii sio ndondo bro. Hata hiyo ndondo yenyewe Shafia hawezi kufanya kitu kama hicho. Hizo ni mechi za mtaani, mnaweza mkaenda mkamba bwana hapa uwanja una bonanza, uwanja sijui hapa kuna nani wanafanya nini, kuna mawai hapa, kuna share wanakuja kufanya dawa, watu wanatoka mnatafuta uwanja mwingine mnaenda kucheza. Sasa hii ligi kuu kila kitu kimepangiliwa. Kwa hiyo sisi tunachokifanya ni kwamba kuwakumbusha tu mamlaka kwamba je, kuna ukawaida kwamba timu ikiamua kusema kwamba wao kwamba bwana sisi uwanja wetu tutakuwa sehemu fulani, isiyo leo kafanya huyu inaonekana sawa, kesho akaja kufanya KMC ikaonekana amekosea. Ndio kitu ambacho sisi tumewakumbusha pale.
Manake nyinyi mnatilia mkazo kwamba sheria na kanuni zinatakiwa kufuatwa kwenye ligi kuu ya NBC Premier League na maamuzi yao yanatolewa na shirikisho lenyewe, manake unamaanisha hivyo.
Ya ndio kitu kilio ambacho kilitokea msimu uliopita. Kama unakumbuka kanuni zilikuwa zimepigiwa makelele hapa. Media zikawa hawana taarifa tena, taarifa ndio ikawa hiyo hiyo. Yote kanuni mamlaka, kanuni mamlaka, watu mpaka walisimama wakawakosesha watu ajira hapa. Wakawa wamesema sisi hatumtaki fulani, hatumtaki fulani, tunataka tucheze kwa sababu fulani na fulani wameshindwa kutumia kanuni, hatuchezi mpaka fulani watoke. Na watu waliachia ngazi pale. Leo unamuona wapi Almas Kasongo yuko wapi? Mguto yuko wapi? Hiyo timu ambayo ilililia watu watoke kwa sababu kanuni hazikufuata, si ndio wao ambao wanavunja kanuni leo? Leo anatokea tu afisa habari anatangaza, kesho akitokea afisa habari wa Tabora akatangaza uwanja tutaki atucheze hapa na kucheza Azam Complex. Wataanza huko, kwa nini Tabora? Utasikia imechukuliwa hatua.
Kwa hiyo nyinyi kama Simba kucheza Zanzibar hamjakataa, lakini taratibu na kanuni zilizoweza kuruhusu uwanja utangazwe ndio mnaona kama zimekosewa hivi.
Yaani kwa nini? Yaani kuna huo utaratibu.
Na Na tumeona barua imeandikwa, Simba mekili kupitia afisa habari Ahmed Ally amesema kwamba ameandika barua kunako bodi ya ligi.
Na ameongea vizuri sana afisa habari, kwa sababu anasema kwamba sio kulalamika. Yaani wao wanachotaka ni maelekezo kwamba kuna huo utaratibu wa timu kufanya hivyo. Ina maana kama ikitokea siku Simba anatangaza tu from nowhere, bwana leo tucheze Meja Jenerali Isamuhyo, tunaenda kucheza Azam Complex, isiwe kelele, isiwe tatizo. Siku vile vile Azam katangaza, bwana mimi mechi yangu sichezi hapa, naenda kucheza pale, isiwe tatizo.
Manake unamaanisha kwamba klabu husika kwa maana ya mwenyeji inatakiwa iandike barua kunako bodi ya ligi kuomba mchezo wao ucheze uwanja fulani. Manake bodi ya ligi ikague uwanja na ijiridhishe kwamba uwanja una sifa stahiki na kutumika na vigezo umekidhi, ndipo anatangaza kwamba mchezo fulani utumike uwanja fulani.
Iridhishe, alafu watoe hiyo taarifa.
Ndio unamaanisha hivyo Bwana Cholo?
Naam. Na moja kati ya vitu ambavyo wanatakiwa watueleze, kwa sababu kanuni ipo ambayo inasema kwamba kama utachagua uwanja tofauti na ule ambao umechagua wa nyumbani sio kosa, lakini uwanja huo pia uwe Tanzania bara, yani uwe hapa hapa ndani Tanzania bara. Leo hii Azam Complex ni Tanzania, lakini visiwani, sio Tanzania bara, kule kuna ligi yao.
Isitoke nje.
Je, hiyo ina afya?
New Amaan Complex.
Ina afya kupeleka ligi kuu Tanzania? Kwa sababu kama ligi kuu Tanzania, basi next season mtu aamue tu kutumia uwanja wake wa nyumbani Amani, kwa sababu inaweza ikatokea bwana Simba anaamua tu kucheza mechi zake zote Amani. Kwa hiyo na Mungu aende pale, KMC aende pale, nani aende pale, kila mtu aende pale, kuliko mtu anakaa tu anaamua, kwa sababu kesho na kesho kutwa siku watu watataka kupeleka mechi Rwanda. Umeshanielewa? Kama ikianza hivi utasikia tu kesho mtu anaamua tu kupeleka mechi Rwanda. Bwana mimi yangu naenda kucheza Rwanda, au bwana mimi naenda kucheza Entebbe, mimi naenda kucheza zangu sijui wapi. Watu wanaenda Nairobi huko, kwa sababu watu wanao uwezo wa kufanya hivyo.
Na za ndani nasikia sketi na nyinyi mmetaka kujibu mapigo. Mechi ipigwe dabi ya raundi ya pili ipigwe nje ya Dar es Salaam.
Na ndio maana nakwambia tunapoelekea ndio kunakuwa na hiyo michezo, na ndio maana Simba kaoji pale, ili mradi ikija kitokea Simba amefanya isionekane tatizo. Kama kuna hayo mamlaka ya mtu kuamua tu kucheza popote, umeshanielewa, na akatoa yeye taarifa, sisi tunaamua kupeleka mechi labda Kongo.
Lakini kwa mujibu wa matumizi ya uwanja wa Benjamin Mkapa siku hiyo, ukiangalia kwa ratiba ambayo imeweza kutolewa kwa maana ya muda wa mchezo kule visiwani Zanzibar ndani ya New Amaan Complex, kama ingekuwa Benjamin Mkapa bila shaka ratiba bado inazibeba timu za Simba na Yanga kutumia uwanja wa Benjamin Mkapa. Manake kule muda umesomeka majira ya saa 2:15 usiku. Manake muda ule ukihamishiwa Benjamin Mkapa na shughuli zile zinafanyika mchana Benjamin Mkapa, pengine unaweza ukafaa uwanja wa Benjamin Mkapa kuchezesha mchezo wa dabi.
Sio unaweza, yani sio unaweza, kwa sababu mimi mtoto wa Kiislamu na inshallah panapo majaliwa tarehe 1 mimi nitakuwepo pale Benjamin Mkapa kwenye mashindano ya Qur'an. Na mashindano ya Qur'an utaratibu wake huwa yanaanza asubuhi saa 1 mpaka saa 7. Yaani sisi dhuhuri ile swala ya saa 7, si unanionaga hapa ninapoenda kuswali vile. Ina maana muda ule mashindano yanatakiwa yameisha.
Manake saa 7 kamili mambo yanaisha. Watu kutoka mpaka majira saa 8 hivi, maana kila kitu kimekaa sawa.
Si hatuwezi watu wametoka. Yani maana yake sisi saa 7 tunatakiwa tukute tuko nje, kwa sababu sisi hatuwezi kusikiza Qur'ani mpaka siku iishe pasi na kuswali. Maana yake sisi hakuna jambo ambalo linatuzuia tusiswali.
Manake saa 9 watu waingie uwanjani mashabiki.
Wanaweza kuingia uwanjani na mechi ikawa zao saa 1 kama yao hiyo saa 2 ambao wameitaka, game ingechezwa.
Kwa hiyo hakuna cha kuzuia hapo.
Kulikuwa hakuna cha kuzuia, ila kwa sababu pale tayari kulikuwa kuna maneno ya Mungu na kazi ya Mungu ilikuwa imefanywa, watu wakawa na hofu pale, watafanya saa ngapi mambo yao. Kama una kumbukumbu dabi iliyopita watu walizuia mpaka uwanja. Leo watazuia vipi uwanja? Ndani kuna Waislamu pale, kuna Sheikh Kishki pale, kuna wageni tofauti, kuna Qur'ani inasomwa, maneno ya Mwenyezi Mungu tupu pale.
Kwa hiyo kuna mambo ya nyuma ya pazia Bwana Cholo na maanisha.
Na inaposoma Qur'ani shehe pale huwezi kukuta vitu vya ovyo tena. Na maana kama walifanya ya kuyafanya pale watu wakati wanaenda kulia na Mungu vitu vinatoka. Ina maana mashetani wanakuwa wako mbali tena muda huo, hawawezi kuja pale. Umeshanielewa? Sasa wao wameona wamechungulia, wameona hapana. Kwa nini Amani? Wanajua watakachokifanya. Watu walivyokuwa hawana haya huu mwezi wa Ramadhani, lakini bado wana imani za kijinga kabisa.
Kwa hiyo ni imani za kishirikina ndio zimesababisha haya.
Umeshanielewa? Wanafikiri kelele zote, wanafikiri tabu yote wanaipata kwa sababu ya nini? Yaani hofu yao ilikuwa nini? Si Yanga wanakaa hapa Jangwani Kariakoo, uwanja wa Benjamin Mkapa, hata kwa miguu unaenda pale. Watoke hapa wapeleke Zanzibar kwa sababu gani? Umeona? Kwa hiyo wao wana pale tayari pale Sheikh Kashati ya baraka zake pale. Tutayafanya saa ngapi mambo ya kuyafanya? Na huu ni mwezi wa Ramadhani, watu wametoka kufanya, wametoka kusoma Qur'ani saa hizi, wamemuomba Mwenyezi Mungu, wamemtaka radhi Mwenyezi Mungu. Wewe unaenda kufanya mambo yako ya ajabu pale. Si unaweza ukapata laana.
Ndo hofu yao, ndo amepeleka kule Zanzibar, na ndio maana unaona kelele zimekuwa nyingi, kwa sababu tayari wanaamini, wanajua wanachokifanya. Lakini si tuwaambie tu kwamba kama wao wana watu, sisi tuna Mungu shekhe. Sisi Zanzibar tutakuja, ila tumewakumbusha tu kwamba walichokifanya sio sahihi. Sisi hatutagomea mechi tena kama msimu uliopita, kwa sababu tunajua madhara ya kufanya hivyo. Sisi hapo Zanzibar tunaingia na tutacheza, lakini tunawakumbusha sisi tuna Mungu, na huu mwezi mtukufu wa Ramadhani tunafunga kwa ajili ya kumtaka radhi Mwenyezi Mungu. Yanayofanywa ni kama ada tu, huo mpira ni kama ada tu, ni sehemu ya starehe, pengine tunamkosea na Mwenyezi Mungu vile vile. Kwa hiyo sisi tutakuja hapo Zanzibar, tuna mechi itachezwa hapo Zanzibar, na litakalotokea na litokee, kwa sababu hakuna cha ajabu na hakuna kipi ambacho kitatokea kwenye football. Chochote kitakachotokea na kiwe.
Bwana, unawaambia nini mashabiki wa Simba sasa kuelekea visiwani Zanzibar kwenye mchezo wa dabi?
Mimi sina cha kuambia zaidi ya kwamba kama kutakuwa na nafasi ya kwenda kusupport timu yetu, twende tukasupport timu yetu, na wanajua pale visiwani Zanzibar pia wao wenyewe wapo pale Simba Sports wa kutosha, wataenda kuisupport timu, na naamini kabisa mchezo huu Simba anaenda kushinda.
Bwana Cholo, nikushukuru sana na nakutakia kila la heri.
Asante sana mimi.